Yo, ni Siri za Familia season 8, au sio? Ndani ya Swahili Takeover. It's me Dominic Nyalifa, tunaendeleza mkakati hapo ma characters, actors, actresses ambao wanafanya kweli ndani ya season hii mpya ambayo imetua kwetu. Tuna nani hapa?
Majina yangu mimi ni Sogad Gadson. Jina la sanaa ambalo ni brand name, watu wengi wananifahamu kama Ziggy wa kimataifa. Yeah. Kwa hiyo hivyo, yani wengi hawanijui majina yangu kamili. Kwa hiyo wananijua Ziggy wa kimataifa.
Okay.
Hata Instagram natumia jina hilo hilo.
Wanasemaga mwigizaji au mtu yoyote ambaye ni figure katika society, chochote anachokivaa kinamlipa. Wewe umevaa Nike.
Bado. Ujue kibongo bongo bado tujafikia level hiyo. Ila inshallah tutafika.
Okay.
Yeah.
Katika kazi yako ya uigizaji kwa takriban miaka yote ambayo umekuwa unafanya kazi hiyo, umeweza kupata aina gani za deals? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni public figure, ni mtu ambaye handsome boy, mdemu yote akikuona unajua sio jamaa huyu ana mwitikio. Wewe umeshafanya deal gani ambazo zimeweza kukuita at least kuweza kutengeneza mazingira fulani katika mfuko wako?
Yeah, nimeshafanya kazi mbalimbali. Matangazo kwenye kampuni za simu, benki na baadhi ya vinywaji. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye uko vizuri.
Si haba, namshukuru Mungu. Cha kwanza ambacho naweza nikasema kupitia sanaa yangu mimi ni connection nyingi. Unajua unafungua wigo. Kabla ya pesa kwanza unaangalia connection kwamba naweza nikataka kuingia ofisi fulani inakuwa simple. Au naweza kutaka kwenda sehemu fulani na nikasikilizwa kwa haraka. Lakini pia katika faida nyingine na survive kupitia sanaa, sababu naingiza pesa si haba. Maisha yanaendelea, watoto wanaenda shule, sio mbaya.
Alafu nikikuangalia nakuona kama msanii mmoja wa kuimba hivi. Is it? Unajua muziki nini? Yaani una mapenzi ya muziki au nafasi yako wewe iko vipi?
Bana, mimi napenda muziki. Napenda muziki mzuri. Lakini kipindi hicho skuli tushajaribu jaribu. Ila nishasahau.
Ulikuwa unasoma wapi? Almuntazi nini?
Wapi? Hizi hizi shule zetu Asante Kikwete.
Okay. Na uko unaimba nyimbo za msanii gani hasa?
Of course mimi nilikuwa na copy nyimbo za wasanii wa zamani.
Kama kina nani?
Professor J, Afande Sele.
S bila O, L bila O. Mwingine aitwa Tank bila solo, shupavu hawajibike kama polo. Yeye afande, nikuta wapi chochoro?
Yeah. Ndio wasanii ambao nilikuwa nasikiliza sana nyimbo zao, Juma Nature. Yeah.
Koti MK wanaume, mshikaji wangu ulikuwa.
MB Dogg nimeng'oa sana kupitia MB Dogg kipindi hicho.
Bwana, hamna hata kisingo fulani ambacho unacho kiko hapo ndani ya nani kompyuta zetu tukiingia?
No, sijawahi kurekodi, sijawahi kuingia studio.
Hamna.
So unajua kipindi kile, unajua muziki ulikuwa sio kama sasa hivi. Soma bwana, muziki uuni, kwa ile ilinipitia.
Okay.
Kwa tukabezi na studio.
Utachukua hizi dawa huchukue?
Sichukui. Emu, kuna kazi nimepewa na mzee, hebu ngoja mimi nikafanye.
Utachukua hizi dawa huchukue? Utachukua hizi dawa huchukue?
Mega.
Utachukua hizi dawa uchukue?
Subiri basi kwanza.
Shika hizi dawa. Shika hizi dawa. Nimekwambia shika hizi dawa.
Maji yale pale.
Bwana.
Ziggy, maji yale pale, chukua dawa unywe. Nimeshakubembeleza sana. Naona sasa unataka tupelekane force. Chukua dawa unywe. Changamka. Changamka bwana.
Lakini mimi si
Nimesema hivi, usinieleze yani funga domo lako. Sitaki kusikia chochote. Chukua dawa na chukua maji.
Kupitia Siri za Familia season 8 nimecheza kama Ziggy, ni kijana ambaye ni yatima humu ndani, lakini ni mchakalikaji. Napambana na maisha, unajaribu huku unaimba, unajaribu huku unafanya hivi, lakini humu ni houseboy.
What? Houseboy. Eh, bwana.
Si ndio nakwambia mimi kazi kazi.
Kwa nini watu wengi hawapendi kuweka houseboy, wanapenda kuweka house girls? Wewe umepata na bahati gani kuwa houseboy? Wewe bwana kuna tatizo hapo.
Sasa inabidi sasa hapo watazamaji ndo waangalie, kwa sababu si unaniona mimi nilivyo.
Okay. Yeah. Houseboy kama design hii mimi hata sikuweki mshikaji wangu. Ah, hapana, hapana, tutagombana.
Labda kuna story nzuri sana ambacho sitaki kuifungua, ambacho ni waombe watazamaji wa SwahiliFlix ni ku download, alafu itakapoanza ile tarehe rasmi afu tuangalie.
Okay. Okay.
Lakini karakta yangu pia ni mstaarabu, mpole, msikivu. Ya. Pia nina mchumba humu ndani.
Na nilijua tu, yani hapa naona Hemedy PhD, yani nakuona kabisa picha ya Hemedy hapa naiona.
No, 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 no. Tofauti. Yaani katika kitu ambacho sio kizuri kufananishwa na mtu mwingine ambaye ni brand, ana brand yake. Na ukipitana anapopita yeye kule unapotea.
Ila mimi naamini huwa unamchekigi nani Hemedy PhD.
Mwanangu yule tunawasiliana.
Tunawasiliana sana.
Yeah.
Vitu gani ambavyo mnakaa mnaongea? Kwa sababu jamaa yule ni king of nani ladies lovers. Sasa
Alafu yule jamaa unajua ukiwa nje ni tofauti na ndani, yani zile story. Kwanza ni msanii wa kwanza mkubwa mimi kufanya naye kazi, Hemedy, na marehemu Adam Kuambiana way back.
Rest in peace.
Chezaga movie moja inaitwa Dana Rose kama sijakosea. Yaani ndio star wa kwanza mimi nakutana naye. Kwa hiyo akawa ananipa moyo unajua, kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Alafu nilikuwa na sauti fulani ndogo sana. Akamwambia dogo, inabidi uongeze sauti, mwili kidogo utanuke.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado huwa ananiambia pambana tu, utatoboa. Ndio unajua kibongo bongo inabidi upambane sana. Mfano kama mimi, yeye yani yeye sasa. Mimi nimekuwa star sio kwa ajili ya kuigiza, alikuwa anaimba huko kwenye Tusker sijui nini. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye ananipaga moyo sana, yani kwa wasanii wa kiume Bongo. Mimi kwanza namkubali kwa sababu anajiamini. Unajua tunaendelea vile alafu mtu bado anakupa moyo. Haofii kwamba siku moja utamfunika, unajua? Tofauti na wasanii wengine.
Okay.
Hata simu anaweza awapokee.
Unahisi kuna taaluma nyingine ambayo unayo ambayo sisi hatufahamu au ungependa kuwa nayo?
Kwa baadaye natamani siku moja nikae nyuma ya kamera kama director mkubwa sana. Yaani hapo mimi nitakuwa sichezi sasa, nitakuwa mshauri. Sababu kuna vitu vingi naviona vinafanyika lakini vinakuwa tofauti. Kwa hiyo natamani niwe mshauri siku moja, labda hata katika story. Mfano mimi na idea zangu kubwa ambazo siwezi kuzifanya sasa hivi. Yeah. Natamani siku moja nikae hata na wasanii wenzangu au na vyombo husika. Na movie natamani niifanye historia ya Mkwawa kubwa, ambayo ni movie kubwa. Sasa ili iende vizuri ambavyo nafikiria mimi, inabidi nisiigize, nikae nyuma. Kama mtu yupo ambaye ana hivyo, yani wish zangu hizo.
Niambie background yako hivi sasa. You're dating, you're married, you got kids. Unajua tena watu wa sasa hivi bwana mambo mengi yani. Jamaa wa sasa hivi ana flower yake moja kali sana, pisi kali.
I have 2 kids.
Wow.
Yeah, ila sijaoa. Ila nipo kwenye relationship.
Watoto wawili, kike na kiume.
Alafu mmoja leo birthday yake. Anatimiza miaka 5.
Happy birthday to you.
Birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to
Happy birthday dear Gibson.
Gibson.
Yeah.
Una miaka mingapi Gibson? Babako yuko hapa ndani ya Swahili Takeover na kuangalia. Ana miaka mingapi?
5.
5.
Yeah.
Hai bwana. Baba ndo tunaye hapa ndani ya Swahili Takeover. Utakuwa mwigizaji kama baba au unataka kuwa nani zaidi ya baba? Ungependa mwanao afuate footsteps zako au ungependa awe nani?
No, inabidi aishi kwenye ndoto zake. Kwa sababu mimi pia naishi kwenye ndoto zangu. Anaweza akawa mcheza kikapu au akacheza mpira au akafanya kitu tofauti akawa dokta. Yeah, kwa hiyo ni yeye anachopenda.
Safi sana. Huyu ndo gentleman wetu. Lakini ametokea mkoa gani jamaa? Maana kina Hemedi hawa si ndio watu wapi? Tuambie sasa mshikaji Ziggy mwenyewe.
Kwa wasio nifahamu background yangu, mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Mimi ni Msukuma.
Bwana, sio mchezo.
Kwa hiyo nawakilisha kanda ya Ziwa.
Bwana, wasalimie basi washikaji zako kwa lugha yenu huko ya Kisukuma.
Mzee wangu. Mbona kama nimesahau?
Hapana bwana. Hatuelewi bwana, wewe utakuwa mkimbizi. Wewe tumeamini wewe mkimbizi wewe.
Hapana, mimi ni Msukuma kabisa.
Hujui hata kusalimia.
Nataja mpaka vijiji.
Sasa salamu hujui.
Bana, hiki kipindi kwanza cha mchao usiku.
Oyo. Brother. Bwana jamaa hajui bwana kusalimia kikwao. Anafeli eh? Kwa hiyo mshikaji leo tumpe kitengo gani huyo?
Asiwezi kufeli, mimi siwezi kufeli.
Bwana tunatoa hela hapa 10,000. Hapa hapa tunatoa 10,000 asalimie kikwao.
Nipe nishike kabisa bro.
Jamani. Hebu direct oya tunatoa 10,000 10,000 jamaa hapa asalimie kikwao. Ziggy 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 asalimie kikwao.
Yeah.
Ziggy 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 Ziggy.
Haya, sasa ngoja niwasalimie. Bana Mwanza, kine mlemola. Mlemola. Onyanda wingwe na le SWAHILIFlix hena ha. Mligwa na letola mambo. Kwa hiyo mdownload sasa ango. Muyoni lola mligwa. Bojiko mwaka no Mungu awambeleje. Hapo fresh hapo.
Bwana
Hii 10,000 sasa, hii 10,000 hiyo.
hiyo imetulia. Sasa ndugu yangu wewe tunakuunganisha katika uchumi wa kati. Hongera sana Mheshimiwa Rais Pombe Joseph Magufuli amekuitikia. Huo wito unao. Unaongea kilugha vizuri sana, nafasi unayo. Yeah.
Amen.
Okay, Dominic Nyalifa, Swahili Takeover ni mambo mazuri matamtam, au sio? Don't move, things are hot over here. Ni Swahiliflix, baby.